Klabu ya Yanga wanashuka pia kwenye mchezo wa pili kwa siku ya hapo kesho, Kombe la Mapinduzi dhidi ya Jamus Football Club. Ni moja ya mechi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Jamus, mchezo mwingine ambao ni muhimu pia kwa upande wa klabu ya Yanga kuweza kujikusanyia alama tatu kwa ajili ya kujiweka eneo zuri la kuvuka kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa hiki hapa ndicho kikosi chenyewe ambacho kitakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Jamus hapo kesho. Kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika ni pamoja na golikipa Haji Bakari. Golikipa Haji Bakari huyu ni golikipa ambaye anatoka kwenye kikosi cha pili kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia Abdul Twaribu Msheri naye pia ni golikipa mwingine ambaye atakwenda kuhusika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Ya maana kwamba hao ni magolikipa wawili ambao watakwenda kung'ang'aniana nafasi moja. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Miguel Gamondi ndiye ambaye atatazama zaidi kumtumia nani, japo Abdul Twaribu Msheri ndiye ambaye anakuwa na nafasi zaidi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo ni pamoja na beki Kibwana Shomari. Kibwana Shomari tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo kuelekea kwenye mechi dhidi ya Jamus hapo siku ya kesho ni moja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja. Lakini pia Joso Malisa Mutambala naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia bwana mdogo Shaibu Mtita ambaye yeye huyu anatoka kunako kikosi cha pili cha Yanga, yani kikosi B. Ya maana kwamba naye pia yupo kwenye orodha kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Gift Freddy Mwamba huyu hapa kutoka pale nchini Uganda naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Ya maana kwamba ukienda kutazama kwenye eneo la walinzi kwa upande wa kikosi hicho, ya maana kwamba hao ndio ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Jamus. Sasa hapa nikienda kutazama kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo ni pamoja na kiungo Shehani Ibrahim. Shehani Ibrahim ambapo tunafahamu usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga, moja ya kiungo ambaye naweza nikasema kwamba anatoa udambwi kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo pia Abubakar Salum Shoboy naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Jonas Gerard Mkude naye pia yupo kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya Jamus. Wakati huo pia nikienda kutazama hapa kwenye upande huo wa kiungo Zawadi Mauya naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia bila kusahau Max Nzengeli naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Max Nzengeli tunafahamu pia ubora wake na utulivu wake na namna ambavyo kwa upande wa wanayanga wanaenjoy na wanafurahia kutokana na kile ambacho amekuwa wanakitoa. Ya maana kwamba ukienda kutazama kati ya viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, ya maana kwamba hao ni viungo. Nikienda kutazama hapa kwenye upande wa mawinga, kati ya mawinga ambao watakwenda kuhusika ni pamoja na Jesus Duka Pere Morocco, Yesu wa Kongo. Namna ambavyo amekuwa anafanya kazi kweli kweli, hivyo naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi ya siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Skudu Makudubela naye pia ni mmoja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Skudu Makudubela tunafahamu shughuli yake, mzee wa raha, waziri wa raha, ndivyo ambavyo wanamuita wanayanga. Lakini pia Faridi Maliki Musa naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Dennis Nkane naye pia ni mmoja ya mchezaji ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Jamus. Lakini pia Crispin Ngushi naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutazama hapa washambuliaji, yupo Hafiz Konkoni, Yupo naye pia kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, pamoja na bwana mdogo Clement Mzize. Ya maana kwamba jeshi limekuwa nasema kwamba limekuwa verified kuelekea kwenye mechi ya hapo kesho, na hao ndio wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo dhidi ya Jamus. Je, una maoni gani kuelekea kwenye mechi hiyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.